Tarehe 8 Julius Nyerere kuanzia saa 1 ya jioni. Waalikwa wote mnakaribishwa, lakini hata mtu kama atakuwa hajaalikwa lakini amewiwa kuchangia, tutatoa account number ambayo itatumika ni account number ya serikali ya BMT, na kupitia hapo baadaye watu watakaochanga watakuwa recognized na watashukuriwa kwa maana ya kwamba wamerudisha kwa jamii kitu ambacho wamekuwa wakikifanyia kazi. Kwa hiyo kumuunga mkono mtoto wa kike ni jambo ambalo ni la msingi. Wote tunafahamu kwamba ukimwelimisha mtoto wa kike au ukimsupport, umeisupport jamii kwa ujumla, kwa sababu kwanza wana nafasi kubwa kwenye jamii kwa maana ya wingi wao, percent kubwa ni ya watoto wa kike. Kwa hata unapozungumzia kuna shida ya ajira kwa vijana, una focus zaidi watoto wa kike kwa sababu hata kwenye population wise wako wengi kuliko watoto wa kiume. Lakini sio hivyo tu, sio kwamba tunajipendelea, commitment ya watoto wa kike ni kubwa sana ukifananisha na commitment ya watoto wa kiume. Kwa hiyo sisi tunaamini tukiwa support kidogo tu itakuwa rahisi sana kupata mafanikio makubwa kwenye jamii na nchi kwa ujumla kuliko kuwaacha hivi wanavyoenda. Wameshafanya mambo makubwa sana bila kuwa na chochote. Kwa hiyo tunaamini sasa this time tukiunganisha wadau, tumeunganisha nguvu sanaa pamoja na michezo, tukaita na wadau wetu wakaja pale, hawa watoto na wenyewe wafike mahali waone kwamba wameonwa na jamii na tayari kuna kitu kinafanyika kwa ajili yao, ili kuwapa morale na motisha waendelee kufanya vizuri zaidi. Lakini pia niwashukuru TFF na Tanzania Women Football kwa sababu wamelikubali hili pia, na wao ndo mara nyingi wanakuwa karibu na wachezaji hawa, wanajua adha zao, na ndo maana tuko pamoja nayo kutupeleka katika kufanikisha swala hili.
Tumekuwa na kilio cha muda mrefu cha maandalizi na gharama mbalimbali za timu yetu ya wanawake. Sio Twiga Stars tu, tuna timu tatu. Tuna timu ya under 17, tuna timu ya under 20 na senior timu ambayo ndio Twiga Stars. Lakini kwa sasa wadau hawa ambao tunashirikiana nao kuelekea siku ya mwanamke duniani, tunalenga timu ya Twiga Stars. Tunasema asanteni. Kwa nini? Kwa sababu kilio chetu ambacho tulikitoa kwamba tunazikaribisha taasisi mbalimbali tushirikiane na serikali, kwa sababu sisi kwa muda mrefu partnership yetu ya TFF iko na serikali. Kila tunalolifanya liko pia mezani kwa serikali. Kwa hiyo taasisi zinapoanza kuja, tunasema milango imefunguka, na tunajua kwamba maandalizi ya timu ni makubwa, gharama ni kubwa. Timu zinahitaji maandalizi ya kambi, vifaa, posho, nauli kila wanakokwenda, ziwe safari za ndani ama za nje.
Katika kumuunga mkono rais wetu Mama Samia, sisi katika Dadahood tumeona vipawa vyetu, vipaji vyetu hasa katika sanaa na burudani visibaki tu katika kumbi za starehe, labda huko tunapoenda, visibaki tu kuchezwa redioni kama vile ambavyo tumezoea, kwa sababu ni moja kati ya kazi zetu. Na kwa maana hiyo tumeamua tufanye shughuli mbalimbali za kusaidia vision, yani yale maono makubwa ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Dadahood kwa kushirikiana na Baraza la Michezo BMT tutatumia pia siku hiyo kufanya zoezi la kuchangisha pesa kwa ajili ya kuendeleza harakati za kupigania usawa, lakini kubwa zaidi sehemu ya mapato hayo itakwenda kuchangia michezo kwa watoto wa kike ambao wanajitolea kupigania taifa letu.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.